Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Washukiwa wakuu wa mapinduzi nchini Gabon wakamatwa na wengine wawili wauawa huku majeshi yakipiga doria mitaani. Umoja wa Mataifa washughulikia swala la mwanamke huyu aliyekimbia kuhofia maisha yake nchini Saudi Arabia. Tutakutana na mwanamke aliyejitolea maisha yake katika huduma za ukunga.
Na katika habari za michezo, wakati Guinea yakubali wenyeji michuano ya CAF kwa kuchelewa, nani kuwa mwenyeji wa michuano hii mwaka huu?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya Gabon imesema kuwa imetibua jaribio la mapinduzi nchini humo na hali sasa imerejea kuwa tulivu. Taarifa kutoka kwa msemaji wa serikali imearifu kuwa wanne kati ya waasi waliohusika wamekamatwa na msako unaendelea kumtafuta mwingine mmoja. Awali asubuhi, kikundi kidogo cha wanajeshi kilivamia kituo cha taifa cha redio na kutangaza kuwa wao ndio viongozi wapya wa taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Gabonaises, Gabonais, chers compatriotes, je suis le lieutenant Ondo Biankelibe, commandant
Sauti iliyowaamsha wananchi wa Gabon alfajiri na mapema. Kikundi cha wanajeshi wachache kilivamia kituo cha televisheni na kulazimisha kutangazwa kile walichoita mapinduzi ya kijeshi.
7 janvier 2018. Levez-vous, levez-vous, levez-vous,
Katika video iliyothibitishwa na shirika la AFP, wanajeshi wanaonekana kuwa wa umri mdogo na ngazi yao katika jeshi haijathibitishwa, waliwataka vijana wa Gabon kuinuka kupinga uendeshaji mbovu wa nchi yao, huku wakimlaumu rais wa nchi Ali Bongo kutokuwa na uwezo tena wa kuendesha nchi hiyo.
mondiaux, le spectacle
Sarakasi inayochefua waliofanya wakati wa hotuba ya mwaka mpya kwa taifa inaleta aibu kubwa mbele ya jamii ya kimataifa, kwa nchi yetu ambayo tayari imepoteza hadhi, heshima yake. Vuguvugu letu linawataka vijana wote na majeshi kutoka idara ya ulinzi wa taifa kujiunga nasi. Muda umewadia. Siku iliyosubiriwa kwa hamu imefika. Siku ambayo jeshi inaamua kusimama pamoja na watu wake na kuikomboa Gabon kutoka zogo hili.
Waliotambuliwa katika tangazo hilo sasa wametiwa nguvuni. Hata hivyo, hali katika nchi hii inaning'inia kwa uzi na haijulikani wazi iwapo haya yalikuwa mapinduzi ya kijeshi au uasi wa wanajeshi wachache tu. Kwa muda risasi zililia katika mji mkuu Libreville, huku wengi wakijiepusha kutoka wakihofia usalama wao. Haya yote yanajiri wakati Rais Bongo mwenyewe yupo mjini Rabat, Morocco, akipokea matibabu. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 59 hajarudi nchini Gabon tangu alipokuwa mgonjwa akiwa ziara ya kiserikali mjini Riyadh, Saudi Arabia, Oktoba mwaka jana. Na Disemba, Ikulu ilitoa taarifa kwa umma kwamba rais huyo aliugua kiharusi. Katika siku ya kukaribisha mwaka mpya, rais huyo alihutubia taifa kwa mara ya kwanza kabisa tangu kuanza kuugua, akisema kwamba amepitia majaribio makali katika afya yake.
Mes chers compatriotes, Gabonaises, Gabonais, à autre chose, permettez-moi de vous adresser le devoir de ma charge est d'être juste.
Familia ya Bongo imetawala nchi hiyo iliyo na utajiri mkubwa wa mafuta kwa zaidi ya miongo mitano. Ali Bongo alichaguliwa kama mkuu wa serikali baada ya kifo cha baba yake Omar Bongo mwaka 2009. Kisha katika mwaka 2016 alipata ushindi kwa ncha tu katika uchaguzi uliogubikwa na ghasia na madai ya wizi wa kura. Dayo Yusuf, BBC.
Na mtungane sasa moja kwa moja na mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Majid Mjengwa akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Majid, karibu sana, heri ya mwaka mpya. Hawa vijana ambao tumewaona
Shukran.
maanake wanaonekana kama wanafanya utani. Inawezekana kuna wanajeshi kweli wako nyuma ya hawa wamechoka na Rais Bongo.
Kwanza kabisa kama tulivyosikia awali, Gabon ni nchi yenye utajiri mkubwa wa mafuta na madini ya mangap. Lakini Gabon tangu mwaka 67, miaka takriban 51, ni familia ya Bongo, kwa maana ya Omar Bongo 67 mpaka 2009, mtoto wake Ali Bongo Ni Bongoland kwa maana halisi kwamba nchi inayotawaliwa na ukoo wa Bongo. Sasa walioingia madaraka, waliojaribu kutoa madaraka leo ni vijana, askari vijana. Unaona kabisa waliofaidika na utajiri wa Gabon ni familia ya Bongo na majenerali wa jeshi ambao bila shaka wamekuwa nyuma ya kuzima jaribio hili. Kwa hiyo unaona wanajeshi vijana ambao leo wanaingia kwenye Instagram pia wanawaelewa vijana wenzao katika Gabon wanaotaabika, wasionufaika na utajiri wa nchi ya Gabon.
Kwa hiyo wametumwa au inawezekana ni wao tu kwamba wameamua, kwa sababu ukiangalia kijeshi si rahisi kwa askari wa vyeo vya chini na hasa vijana kuweza kufanya kitu kikubwa kama hiki.
Wametuma ujumbe bila shaka, wamejaribu. Omar Bongo, Ali Bongo yuko Morocco. Nafasi yao pengine walidhani wangepata watu wengi, pengine wengine katika jeshi kujitoa muhanga kuungana nao, lakini majenerali ndio wenye kunufaika na utawala wa Ali Bongo, wameshindwa. Lakini bila shaka ujumbe umefika kwa Ali Bongo kwamba ni wakati wa yeye pengine kujaribu kufikiri kuleta mabadiliko yatakayokuwa ya utulivu zaidi katika Gabon.
Hili litampa wasiwasi sana. Amekuwa nje ya nchi kwa miezi takriban miwili na akisikia vitu kama hivi vinatokea nyumbani, bila shaka moyo utakuwa unamwenda mbio hivi sasa.
Bila shaka yote, lakini tukumbuke pia nchi ya Gabon kama ilivyokuwa Kongo Kinshasa wakati wa Mobutu, mtu mmoja anamiliki nchi na rasilimali zake. Gabon vile vile alikuwa Omar Bongo, lakini Equatorial Guinea kulikuwa na Nguema. Ni watu wa namna hiyo, ikiwemo Denis Sassou Nguesso wa Kongo Libreville,
Naam, na
Kongo Brazzaville, samahani.
sasa tukitizama hivi sasa, kama Ali ataamua kuondoka, Majid, nani pengine anaweza akachukua nafasi yake?
Bila shaka majenerali ndio wenye hofu kubwa kwa maana ya kwamba wamenufaika na utawala wa Ali Bongo. Ni mmoja, baba yake alikuwa mmoja wa watu matajiri kabisa duniani. Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa katika nchi za kwa mfano Ufaransa kwa hawa majenerali pia, si Ali Bongo tu, unaweza ukadhani kwamba ni mtu mmoja, lakini kuna kundi la watu wachache ambao watajitahidi kwa kila hali kuzuia namna yote ile ya mageuzi yatakayoweka wao pembeni katika kushika zile rasilimali za nchi ya Gabon.
Majid Mjengo, asante sana kwa tathmini hiyo, ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Mikocheni katika studio zetu za Dar es Salaam nchini Tanzania. Maelezo zaidi, kumbuka unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Habari za mapinduzi hayo, jaribio la mapinduzi katika taifa la Gabon. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waathirika wa ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Gambia wamekaribisha uchunguzi kuhusu miaka 22 ya madaraka ya Rais Yahya Jammeh. Zaidi ya mashahidi 1,000 wanatarajia kutoa ushahidi mbele ya tume ya ukweli, upatanisho na ulipaji fidia ambayo itashauri uendeshaji mashtaka na kupendekeza fidia. Kardinali mmoja kutoka Ufaransa amepandishwa kizimbani, anatuhumiwa kwa kushindwa kutoa taarifa kuhusu historia za ukiukwaji wa haki za watoto zilizofanywa na mmoja wa padri katika dayosisi yake. Philippe Barbarin ambaye ni askofu mkuu wa Lyon amekubali kosa la kutoshughulikia suala hilo mapema, lakini amekana kutaka kuficha jambo hilo. Sheikh Hasina ameapishwa nchini Bangladesh kama waziri mkuu kwa mara ya 4 baada ya ushindi mkubwa katika uchaguzi ulioambatana na shutuma za kushinda kwa hila. Rais Hamid amemwapisha Hasina pamoja na kundi la mawaziri wakiwemo wapya katika mji mkuu wa nchi hiyo Dhaka. Na mwanamke wa Saudi Arabia alikimbilia familia yake kuhofia maisha yake. Ameondoka katika hoteli kwenye uwanja wa ndege ambapo alikuwa amejifungia ili asisafirishwe kwa nguvu na kurejeshwa nyumbani. Mwanamke huyo ameondoka pamoja na maafisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na maafisa wa Thailand baada ya kupewa ruhusa ya muda mfupi kuingia nchini Thailand. Maafisa wa nchi hiyo Thailand wamesema ombi lake la hifadhi sasa litashughulikiwa chini ya Umoja wa Mataifa. Saluma Kasim anatuarifu zaidi.
I'm still in the room. I have no choice. In the room.
Rahaf Mohammed Al-Qunun amekuwa katika uwanja wa ndege wa Bangkok tangu siku ya Jumamosi na kujifungia katika chumba chake cha hoteli akisema anahofia maisha yake ikiwa atarejeshwa Saudi Arabia.
I have no choice. They said ما أعرف جالسين I'm not leaving my room.
Sitoki chumbani kwangu mpaka nionane na UNHCR. Nataka hifadhi.
Aliwasili Thailand baada ya kuchupia ndege kutoka Kuwait wakati akiwa ziarani pamoja na familia yake nchini humo. Lengo lake ni kufika Australia, lakini basi alizuiliwa na maafisa wa uwanja wa ndege wa Bangkok. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wanaamini tu kwamba akisafirishwa na kupelekwa Saudi Arabia, basi maisha yake yatakuwa hatarini tu.
If she is sent back to Saudi Arabia,
Akirejeshwa kwa familia yake Saudi Arabia, lazima watamtesa, watatumia nguvu dhidi yake kujaribu kutakasa jina la familia yao.
they will have essential honor-related violence against her.
Lakini sasa hakuna tena ile hofu kwamba maafisa wa Thailand watamrejesha nyumbani.
Nchi yetu na watu wenye kutabasamu, hatuwezi kumpeleka yeyote kukabili kifo. Hatutafanya hivyo. Tutaheshimu kanuni za haki za binadamu chini ya mfumo wa kisheria.
Katika tukio jingine muhimu ni kwamba mapema leo maafisa wa shirika la Umoja Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR wamekutana na Rahaf Al-Qunun na kutathmini kama apewe hifadhi, na kutilia nguvu suala hili, maafisa wa Thailand wamempa kibali cha muda cha kubaki nchini kutokana na kile anachodai kuwa usumbufu wa familia yake na kuukana Uislamu. Ana hakika kabisa kwamba anahitaji kupata ulinzi. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Jina langu ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Gabon imeelezea imefanikiwa kuzima jaribio la kupindua serikali saa chache baada ya wanajeshi wenye umri mdogo kuvamia kituo cha serikali cha matangazo ya redio na kutangaza kwamba wataiongoza nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta. Serikali imesema wanajeshi 4 kati ya 5 walioasi sasa wamekamatwa. Mwanamke mmoja kutoka Saudi Arabia mwenye umri wa miaka 18 hatimaye ameondoka katika hoteli iliyo katika uwanja wa ndege mjini Bangkok baada ya kupata hifadhi ya muda mfupi. Rahaf Mohamed Al-Qunun aliingia Thailand kutoka Kuwait siku ya Jumamosi akidai kwamba atauawa ikiwa atarejeshwa kwa familia yake inayoishi nchini Kuwait. Naam, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikisubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi, mgogoro umeibuka kati ya serikali na kanisa Katoliki linaloaminiwa kuwa ni na ushawishi mkubwa nchini humo. Kanisa hilo linadai kuwa linafahamu nani ameshinda uchaguzi huo. Wagombea wakuu ni watatu, wawili kutoka upinzani na mmoja kutoka chama tawala anayeungwa mkono na Rais Joseph Kabila. Wazir Hamsini anatueleza zaidi.
Kuwa na imani ya dini ni jambo la msingi katika maisha ya raia wa Kongo. Takriban nusu ya raia wake milioni 80 ni Wakatoliki. Maombi ya Jumapili ni lazima kwa walio wengi, hata kama nchi inakosa huduma za mtandao wiki nzima. Wanasubiri matokeo ya uchaguzi kwa hamu na ghamu. Katika hatua ya kushangaza, kanisa lilitangaza wiki iliyopita kuwa lina matokeo kamili kuonyesha nani ndio mshindi wa uchaguzi huu bila kutaja jina. Na katika nchi hii kanisa likizungumza, watu wanasikiliza.
L'Église joue un rôle.
Taasisi pekee ambayo iko imara hapa ni kanisa. Kanisa liko na jukumu muhimu na shughuli hiyo imekuwa muhimu zaidi wakati huu kwa sababu hakuna serikali, na naona kanisa limejizatiti vizuri sana na wanatekeleza wajibu wao ipasavyo. Wanaomba serikali isimamie majukumu yake kuhakikisha kuwa mchakato huu ni huru na wa haki.
Na wakati Rais Kabila anapojiandaa kuondoka madarakani, wengi wanahofia kuwa anatafuta njia ya kuendelea kubaki na ushawishi, na upinzani wake mkubwa unaweza kuwa kanisa Katoliki. Maaskofu wametoa onyo, mamlaka zinapaswa kuhakikisha matokeo yanaonyesha chaguo la watu. Kauli hii imekasirisha upande wa serikali ambao unalaumu kanisa kwa kuandaa mazingira ya kuleta vurugu. Kanisa linasema wanataka tu viongozi wa kisiasa wawajibike.
The Catholic Church has
Kanisa Katoliki liko na malengo matatu. Mara nyingi watu wanaangalia suala la mafunzo na uwajibikaji, lakini msingi wa tatu ni utawala bora, kupinga na hata kuwa tayari kufa kwa ajili ya haki na ukweli.
even to accept to die for the truth, the peace and justice.
Hii si mara ya kwanza kwa serikali kutofautiana na kanisa.
Kijana mwenye umri wa miaka 24 Therese Kapangala aliuawa mwaka jana wakati maafisa wa usalama walipowafyatulia risasi waandamanaji. Kakake anasema alipigwa risasi wakati akiwa amejificha ndani ya kanisa.
On vit dans un
Tunaishi chini ya utawala wa kidikteta. Sera ya serikali ni kuingiza hofu miongoni mwa watu. Ni jambo ambalo wamelipanga ili kutuletea vurugu.
Hii ni fursa ya kwanza na ya kipekee kwa nchi hii kushuhudia upokezanaji wa madaraka. Kama matokeo yatakuwa na utata, kuna hofu ya kuzuka kwa vurugu. Kwa mara nyingine tena, macho yote yataelekezwa kwa kanisa, sio tu kwa kuleta mwamko, bali pia kwa ajili ya mwongozo kuhusu mustakabali wa nchi. Wazir Khamsin, BBC.
Na chini ya nusu ya wanawake wa Pakistan wanapata huduma za wakunga. Maeneo ya mbali katika eneo la milima ya Himalaya, wengi miongoni mwa wanawake wajawazito hujifungua bila usaidizi. Na akitazama kama mwanamke asiye wa kawaida na wanavijiji wa Himalaya, Sherbano huyu aliamua kuingilia kati na kuziba pengo la kujifunza ukunga. Hii ni hadithi yake ikisimuliwa na Dina Gahamanyi.
Sijawahi kuhesabu, lakini lazima nimekwisha zalisha zaidi ya watoto 100. Sijawahi kulipwa kwa kazi hii. Mtu mmoja anaweza kunipatia chai na mwingine kama rupii 100 hivi. Watu hapa hawana ajira na ni maskini, lakini ninamsaidia kila mtu. Jina langu ni Sherbano, nimekuwa mkunga kwa miaka 10 iliyopita. Wakati mwanangu wa kwanza alipozaliwa, hapakuwa na mkunga katika kijiji kizima. Nilikuwa na uchungu wa uzazi kwa siku 2 au 3 bila msaada. Wakati nilipopata uchungu, niliamua pale utakapoisha nitapata mafunzo ya ukunga. Hakuna vifaa katika eneo hili la Himalaya. Hakuna gari hata moja. Lakini iwe mchana au usiku, ninapoitwa, ninakwenda. Nilinunua vifaa vyangu vya kuzalisha na mashine ya kupima mapigo ya moyo. Huwa ninakwenda kuwatembelea wanawake wajawazito kuangalia hali yao na kuwapatia ushauri juu ya lishe bora na namna ya kujitunza. Kama ni mimba ya kawaida, ninazalisha mtoto mwenyewe. Nilipoanza nilikuwa mkunga peke yangu, lakini kwa sasa tupo watatu au wanne eneo hili, lakini tuko wachache bado ukilinganisha na ukubwa wa eneo kama hili. Natumai tutapata vifaa kamili. Kulingana na UNICEF, ni asilimia 39 ya wanawake wa Pakistani wanaopata huduma ya ukunga. Hivi karibuni Sherbano aliajiriwa na serikali. Ninajihisi mwenye furaha kuwaona wakikua na kwenda shuleni. Mungu bila shaka anafurahia. Nahisi kama ni watoto wangu.
Naam, Sherbano huyo. Katika habari za michezo usiku huu, meneja wa Chelsea anataka timu yake ipate kiungo wakati mwingine kuchukua nafasi ya Cesc Fabregas baada ya kuonekana kuaga uwanjani mwishoni mwa wiki, kwani yaelekea macho yake sasa yako Monaco kwenda kufanya kazi na Thierry Henry. Zawadi Machibya atakuwa hapa pamoja na taarifa nyingine za michezo muda mfupi ujao. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, Zawadi Machibya na habari za michezo. Karibu Zawadi.
Asante Salim Kikeke, heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Guinea imekubali kuwa mwenyeji wa michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa mwaka 2025 badala ya michuano ya mwaka 2023, na Kameruni itakuwa mwenyeji michuano ya mwaka 2021. Rais wa shirikisho hilo Ahmad amesema Rais wa Guinea Alpha Conde amekubali Guinea kuchelewa kuwa mwenyeji wa michuano hiyo. Kamerun imeshindwa kuwa mwenyeji mwaka huu kwa sababu ya kuchelewa kujenga viwanja na wasiwasi wa usalama. Sasa Misri na Afrika Kusini zitashindana kuandaa michuano hiyo kwa ajili ya mwaka huu. Mshindi atajulikana kesho. Wakati huo huo, rais wa shirikisho la soka Guinea Antonio Souaré anaamini uamuzi wa kupanua michuano hiyo kutoka timu 16 hadi 24 Kutamaanisha kuwa wenyeji wa nchi zaidi ya moja ni ndio waandaaji wa siku za usoni.
Est-ce que, au jour d'aujourd'hui,
Unaweza kusema leo kuwa Afrika iko tayari? Tuwe wa kweli, kutoka viwanja 4 hadi 6 kwa mara moja tu na kwa nchi moja pekee.
je dis, est-ce que
Tunaweza kufanya wenyeji wa nchi mbili. Ukifikiria kuandaa kutoka viwanja 4 hadi 6 kwa mara moja, pamoja na yote yanayotokea kwa sasa hivi. Si tu viwanja, tunahitaji kujenga hoteli, si hoteli za kawaida. Hizo kwa watu wengine ni sawa, lakini kwa timu zinazokuja unahitaji hoteli za nyota 5, hospitali, mawasiliano, barabara, mashirika ya ndege. Hayo yote. Kuna vitu vingi. Tukiwa wenyeji wa nchi mbili kama ilivyokuwa kwa Gabon na Equatorial Guinea, inaweza kuwa suluhisho.
les hôpitaux?
Meneja wa Chelsea Maurizio Sarri amesisitiza kuwa timu yake lazima itafute kiungo wake wakati mwingine kuchukua nafasi ya Cesc Fabregas, kwani veterani huyo anaelekea yuko tayari kuachana na ligi kuu ya England kuelekea Monaco chini ya meneja Thierry Henry. Mkataba wa kiungo huyu mzoefu mwenye umri wa miaka 31 unaisha mwishoni mwa msimu huu na inaonekana anaiaga Chelsea baada ya ushindi wa Jumamosi kwa bao 2-0 dhidi ya Nottingham Forest kwenye michuano ya FA. Fabregas alionekana kushangilia kwa kushukuru pande zote za uwanja Stamford Bridge katika mechi hiyo. Leo kuna mechi kadhaa za kombe la FA. Kabla ya mechi dhidi ya Wolves baadaye usiku huu, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema kuwa Naby Keita anajaribu kuzoea maisha kwenye klabu hiyo. Klopp amekiri kuwa mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Guinea bado hajaanza kujinyumbua kutoa kiwango kilichomshawishi kumsaini kama kiungo wa kati. Lakini amesisitiza kuwa ana hatima inayong'ara siku za usoni, ingawa anaweza kufanya vizuri zaidi akicheza mechi kadhaa. Keita mwenye umri wa miaka 23 hajacheza mechi tatu za ligi kuu zilizopita, huenda akawa kwenye kikosi cha leo katika mechi ya kombe la FA. Timu ya India ya cricket imeshinda kwa mara ya kwanza mfululizo wa michuano ya mchezo huo nchini Australia. Ushindi wao wa mechi 2-1 ulithibitishwa baada ya mechi ya siku ya tano kushindikana kutokana na mvua mjini Sydney na hivyo timu zote kupewa sare. Virat Kohli anasema kuiongoza timu yake ya India akiwa captain na kushinda kwa mara kwanza katika mfululizo wa mechi za mashindano ya cricket nchini Australia ni wakati wa kujivunia zaidi katika taaluma yake. India wanasherehekea ushindi wao kwa mara ya kwanza tangu waanze kucheza Australia mwaka 1947-48. Naam, Salim, ni hayo tu katika habari za michezo.
Asante sana Zawadi, na nafikiri kesho watatangaza nani ataandaa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika.
Misri ya Afrika Kusini.
Tusubiri kwa hamu. Asante sana, tupate ujumbe wako sasa kwenye ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na yule mkunga wa Pakistan. Ujumbe wa kwanza unatoka kwa nani? Saidi mtoto wa Mukesh uko Zenji. Habari gani? Umeandika kizungu hapa ujumbe wako. Nasema huku kwetu huduma zao zinathaminiwa sana za ukunga, kwani uwepo wao husaidia kuokoa maisha ya mama na mtoto. Asante sana. Na mzee Chelu Shabani kutoka Tabora unasema huduma za wakunga hazithaminiwi, kama wanathaminiwa wangewekewa mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Asante sana. Na Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania wanasema huduma zao huthaminiwa zaidi na watu wanaotambua maana ya uzazi, lakini kwa wasiotambua wanaona kama hawana thamani yoyote. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Kumbuka tunaweza kuendelea kuwasiliana kupitia Facebook na hali kadhalika pia kupitia Twitter. Ukini tweet na mimi nitakutweet. Naam, habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo unapata habari za kina. Na tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Asante, mimi ni Zawadi Machibya, shukrani sana.
Mimi ni Salim Kikeke, usikose kuungana nasi tena kesho. Usiku mwema, alamsik.
Kwaheri.